Sasa hivi stori kubwa mjini ambayo imeingia kwenye gumzo kubwa ni ya kumhusu mshikaji Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala. Muda usio mrefu pia nikufahamisha kwa kile ambacho mshikaji yani muda mchache nilikuelezea namna ambavyo ngoma zake tatu amezitengeneza, lakini pia historia, uchambuzi, namna ambavyo nilikupa, ambapo nilikwambia kwamba hii hapa kazi ya pili, kazi ya DX ni kazi ambayo jamaa amemchora Bishosti wa kuitwa Kajala. Akazungumza namna ambavyo Bishosti kwa sasa yupo anavyoishi, kapungua na vitu vingine kadhaa ambavyo nilikuelezea hapo mwanzo. Sasa wakati hiyo ngoma ikizidi kumake headline kwa watu kwamba ni ngoma ambayo imemchora Bishosti Kajala. Sasa kwenye Insta story yake pale Instagram, Kajala Frida yeye ameposti video clip akiwa na mtoto wake, ambapo kwenye hiyo video clip ambayo inaonyesha Bishosti akicheka akifurahi na mtoto wake. Sasa imeonekana kama amerusha dongo kwa jamaa Harmonize. Kwa sababu imekaaje? Kwanza wakati bado hii video clip hajaishare Kajala, ambapo aliishia kaandika kwamba nilidhani nimeyaona na kuyasikia yote, wacha nicheke mie. Alikuwa na mtoto wake ambaye ni Paula Kajala. Sasa hii imepelekewa na kile ambacho mshikaji Harmonize amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story, ambapo jamaa ameshare ujumbe mrefu sana, ambapo ameandika mambo mengi hasa ambayo yamehusu hapa katikati, na pia inabidi tu nikufahamishe kama hujapata nafasi ya kupata hii message, ambapo na nukuu tu baadhi ya maneno machache ambayo jamaa amezungumza, ambapo jamaa alisema kwamba Konde Gangs, wadau, wasanii wengine, brothers and sisters, niwaibie siri, hakuna kitu rahisi kwangu kama kutengeneza hit song ya Bongo Flava, na maanisha wimbo bora wa Kiswahili. Tena situmii nguvu kabisa, na hisi pengine labda kwa kuwa maisha yangu yamezungukwa na matukio mengi ambayo wengi mnatamani kunisikia nikiyazungumza au kuyatolea ufafanuzi. Bahati mbaya nina mwaka nao sijafanya interview back to back. Sasa back to the point. Sasa baada ya jamaa kusema hivyo, akawa sana anaelezea namna ambavyo hizi kazi amezichora, ambapo akasema kwamba hii kazi ya DX aliitengeneza kwa ndani ya dakika 45 tu ikawa imekamilika, na akasema kwamba kama mashabiki, sisters, brothers, amwamini kwamba unaweza ukamuuliza B-Boy Beats ambaye ndo ametengeneza hii hapa kazi. Sasa haikuishia hapo, pia baadaye jamaa akaenda mbali zaidi akasema kwamba akarudi sasa kuelezea kwamba ni situation gani ambazo hasa zimepelekea mpaka mshikaji akachora hiyo ngoma kumhusiana na Bishosti Kajala. Baadaye sasa akawa kama sasa najibu, anatoa pia ufafanuzi zaidi kwa kile ambacho amekizungumza, ambapo yeye ameandika kwenye pale pale Insta story yake akasema kwamba endeleeni na maisha yenu, si kwa ubaya tu, mtu mbaya pekee semeni na mazuri yake, na msitegemee sana kukatazwa kutumia content inayonihusu mimi. Kikawaida hata kisheria tumieni mpaka mnichoke, ila mazuri msiyafumbie pia, ili twende sawa. We had some good moments. Elezea basi, sema na nione siku ukisema hapo kwenye TV about last moment how you ulivyo nirushia matusi ukanipiga ili nikugeuzie ujiposti. Nimekupiga and I was smart. Kiufupi nilikushtukia na ndio maana ulihisi na kudharau. Ambia watu mabwana wangapi wamekunyang'anya hadi simu, na tamani uambie watu nilikuachia gari and kila kitu. Elezea jinsi ulivyokuwa unasumbua TRA kutaka kujua kama nimekupa kadi fake ya gari. Maskini ya Mungu huamini Frida Lom. Sasa ni baadhi tu ya kila ambacho pia mshikaji alikuwa kama pia anazidi kukoleza zaidi kwenye kila ambacho jamaa amekielezea kwenye hiyo ngoma yake ya DX. Baadaye pia akaja akatoa ufafanuzi zaidi ya kila ambacho mshikaji amekiandika, ama ni nini hasa chanzo cha Hawaniwezi. Ni wimbo ambao ulikuwa wa kwanza jamaa kutambulisha kwenye kazi zake tatu ambazo ameweza kuzirelease. Akasema kwamba chanzo ni kwa sababu baada ya kuona Alikiba na Diamond wakiungana kuweka bato. Kwa hiyo jamaa alihisi kama vile wameungana kumshambulia, kwamba Kigoma All Stars wameungana, yani Alikiba na Diamond, jamaa kama kumwataka kumuonyesha kwamba ye bado ni kijana mdogo sana. Na mwisho pia akasema kwamba mshikaji, yani akawa kama basi amewaonya kwamba anawishi pia hicho kitu wasiendelee kukifanya Harmonize na Diamond, kwani yeye ni mdogo na bado pia anakopi kutoka kwao. Kwa hiyo wanapokuwa wanaungana mastaa kwa mastaa inakuwa kama vile sasa inamwandamine kwamba inamshusha chini kwamba yeye ni msanii ambaye sio level. Sasa chanzo cha haya yote ni hizi kazi tatu, lakini pia story kubwa ambayo nimeona pia nikusogezee kwamba ni kitu gani ambacho kimepelekea hasa Kajala aweze kushare video clip akicheka na mtoto wake, alafu akadai kwamba nilidhani nimeona na kuyasikia yote, wacha nicheke. Kwa hiyo ni moja pia kati ya story ambayo imeingia kwenye headline za entertainment kwa sasa. Asante kuifuatilia na kuiamini Nje ya Box TV.